Jana katika doria zetu za kawaida tulifanikiwa kukamata vyombo viwili ambao vilikuwa vinasafirisha sukari kupeleka Tanzania bara. Vyombo viwili hivyo, cha kwanza kinaitwa Wache Waseme ambacho kina namba za usajili zaidi 2325 ambaye nahodha wake ni Abdalla Mohamed ambaye ni mkaazi wa Mtoni Kidatu, huyu ana miaka 38 na mabaharia wake watatu. Walipakia sukari polo 240 ambayo kila polo ilikuwa na kilo 50, ambayo pamoja na mafuta ya kula dumu 10, kila dumu ina lita 20, sabuni polo 5 ambazo ndani yake kuna polo ndogo ndogo, paketi ndogo ndogo zile za kilo 3 3. Chombo cha pili Fikira Zenu. Fikira Zenu namba ya usajili ni Z3647, nahodha Hamisi Rajab Simba. Kilikuwa kina mabaharia 6 pamoja na mwenyewe ni wa 7. Hichi kilikuwa kimepakia polo za sukari 290 ambayo kila polo ina kilo 50, mafuta ya kula dumu 10, sabuni polo 5 pamoja na Honda aina ya Click. Wito wangu hasa kwa upande wa askari, katika operesheni zetu inaonekana kuna viashiria ambayo inaonekana wazi kwamba baadhi ya askari sio waaminifu na wanatoa taarifa zetu tunapokwenda operesheni, na jambo hili ambalo linafanya tufeli. Kwa maana hiyo, natoa tahadhari kwa askari yoyote atakayejishirikisha katika kutoa taarifa za kijeshi au taarifa za doria zetu, nawakumbusha kwamba kuna sheria kwa yoyote ambaye yuko chini yangu na aliyoko juu yangu. Tukumbuke kwamba kuna sheria ambazo zinatuongoza. Tukikugundua unashiriki kutoa taarifa zetu wakati wa operesheni au wakati wa doria zetu, basi hatua kali za kisheria tutachukua, na hili tutalifanyia kazi haraka, kwa sababu hili ni tatizo sugu katika jeshi letu. Pia natoa wito kwa jamii, tunakuwa tunasema sana kuhusu watu wafanye biashara ambazo zinaeleweka pamoja na biashara ambayo iko halali na kisheria, wapate sheria zilizowekwa na serikali. Ukifanya tofauti na hivyo, ndugu yangu, una beti na mtaji wako mdogo, tukikukamata tumekula. Kwa maana hiyo, fanya biashara halali upate kipato cha halali, lakini tunasema ukifanya magendo una beti, na ukibeti na sisi, ndugu yangu, tunakuramba.
Tumepata taarifa leo ya wenzetu wa KMKM ambao tunafanya kazi nao kila siku kwamba kuna sukari imekamatwa ambayo ilikuwa inasafirishwa kutoka nje ya Zanzibar kimagendo au pasipo na ruhusa ya serikali. Kama nafahamu kwamba sukari pamoja na bidhaa nyingine kwa mujibu wa sheria yetu, sheria namba 13 ya mwaka 2010, sheria namba 14 ya mwaka 2003 imezuia, na kuna bidhaa ambazo sisi tunasema ziko chini ya uangalizi wa serikali, ambazo bidhaa hizo kama mchele, sukari, unga pamoja na mafuta. Bidhaa hizo zote ambazo zikitaka kusafirishwa basi hakikisha kwamba zimefuata taratibu. Sasa tukio la leo ambalo zimekamata sukari hizi, sukari polo 530 ni kinyume na utaratibu, na kwa mujibu wa sheria yetu basi tunatakiwa tuchukue hatua. Kama fahamu kwamba sasa hivi tumekuwa na changamoto hapa Zanzibar, tuna changamoto ya sukari, bei zake kwenda juu sana. Tumekaa kama serikali tumeliangalia eneo hili tukaona kwamba inapokuwa hii sukari inasafirishwa bila kuwa na mpangilio, basi tunahakikisha kwamba tunapelekea changamoto kwa wananchi. Na kama fahamu kwamba sukari sasa bei yake iko juu, unakumbuka kwamba sukari sasa hivi tayari imeshafika kilo 3,000. Sasa hii ni changamoto, tumetoka kwenye 2600, 2800 mpaka 3,000. Lakini tunayo sukari ndani, nakuta sukari zetu hawa sukari wanaichukua wanaisafirisha, na kwa wanaisafirisha wakati sisi wenyewe tuna mahitaji nayo. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ambayo tulikuwa nao sisi, tutachukua hatua ni kali, na kama mnakumbuka kwamba wiki iliyopita tu tumetoa barua kali kuhakikisha kwamba tumezuia sukari, usafirishaji wa sukari kutoka nje ya nchi.
Kwa hivi sasa sukari haitaki kusafirishwa kabisa, ihakikishe kwamba sukari yote iliyokuwepo basi inatumika ndani. Tunajua kuna changamoto ya sukari katika soko la dunia, ambapo Brazil tumeiona changamoto yake, India wenzetu wamebani kwa sababu wana pesi uchaguzi mwezi wa Aprili ambao hawauzi sukari, ambapo sukari sasa inategemea kupata Brazil tu. Kwa hiyo sukari ambayo tulikuwa nayo sisi wenyewe kama serikali tumeweza kuhakikisha kwamba kwa muda mrefu haiwezi kutoka ili iweze kukidhi mahitaji ya wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo nawapongeza sana kikosi cha KMKM kwa jitihada ambazo wamezichukua na waendelee kuchukua jitihada hizi ili kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya wananchi wetu kwa kupata bidhaa hii katika bei nafuu zaidi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa mustakabali wa haya na kupongezeni pamoja na nyinyi kwa kuweza kuchukua taarifa hizi, kuweza kuwapa taarifa wananchi mbalimbali pamoja na wafanyabiashara wale ambao wanachukua au wanafanya biashara pasipo na kupitia sheria ambazo zimewekwa na nchi, basi hakikishe kwamba waache mara moja na hatua kali kuchukuliwa. Zipo hatua ambazo tutachukua. Moja kati ya hatua ambayo hakikisha kwamba mzigo huu wenzetu wa KMKM tuhakikishe kwamba unauzwa katika maduka yao ndani. Kwa hiyo itabidi huu mzigo tueskoti wakati tunakwenda kuuza na tuhakikishe kwamba unauzwa humu ndani bila kuachia wao. Lakini hatua ya pili kwamba tunachukua hatua kali ya kuwapiga penalty hao kuhakikisha kwamba hichi kitendo tunakikomesha. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwa shukuru kwa pamoja na tunaomba kwamba tuendelee kuchukua jitihada za kuhakikisha kwamba tunazuia shughuli au vitendo hivi vya usafirishaji kinyume na sheria. Penalty zipo viwango ambavyo tumeviweka kwa mujibu wa sheria ambayo iko kwenye sheria, lakini tunahakikisha kwamba penalty ambayo tunachukua hii ni ile penalty ambayo wenyewe watajua kwamba kweli kitendo hiki sasa kimeweza kukatazwa. Lakini adhabu ya pili hakikisha kwamba hii sukari hii inauzwa humu ndani. Kwa hiyo maana kwamba hata uuzaji wenyewe utakiwa kwamba utakuwa chini ya uangalizi wa wenzetu wa KMKM pamoja na sisi, kuhakikisha kwamba unauzwa katika maduka ya ndani, kwa sababu ni ili tunapoachia hawa maana yake wanaweza kauzungusha tena. Lakini sasa nataka tuchukue tuhakikishe kwamba sukari hii inapoenda kuuzwa basi maduka tunafahamu na wanavyoziwa, itakuwa chini ya uangalizi wetu sisi.